Hayawi hayawi, sasa yamekuwa ile kiu ya wafuasi na wanafamilia wa Konde Gang sasa inaenda kutibika ama inaenda kuisha rasmi mara baada ya ile Couple in Town ambao wengi walikuwa wanaisubiri, wengi walikuwa wanaitarajia na wengine wengi waliumia kwenda pale ambapo ilipotea ama ilififia juu ya Harmonize na mwanadada Sarah. Sasa kiu yao inaenda kutibika. Harmonize katengeneza dawa na anaenda kuwapatia dawa ya ile kiu yao. Alimwomba msamaha Sarah katika performance yake ambayo ameifanya jana, of course, na kaandika ujumbe mzito katika Instagram account yake. Sasa usiku sana leo tunaamka na mambo mapya. Sarah naye huko kaona mimi ni nani? Na ukiangalia hawa leo ndo tumeona wengi ndo tumekuja kudhihirisha kwamba kumbe hawa watu wanapendana bado. Sarah naye kawatoa hofu wanafamilia wenzie wa Konde Gang, maana yeye bado ni mwanafamilia wa Konde Gang anavyojiita. Sasa ni nini je, penzi jipya in town tunaenda kuliona tena upya? Nini kakisema Sarah na Harmonize amerudisha tena mrejesho gani? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa hii video nikikujuza kinachoendelea katika kapo hii ya kimataifa. Lakini pia kama bado hujasubscribe, nimekurahisishia zaidi namna ya kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Mwishoni mwa hii video tumekuwekea kialama upande wa kulia, nembo ya Hatua TV. Kwa kuigusa tu ile inakupeleka katika option ya kusubscribe. Baada ya hapo utabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, lakini na kuturn on notification kwa kuigusa kengele. Lakini pia kama bado unahisi uko ni mbali ama ni ngumu, pia unaweza kubonyeza maandishi hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili twende sambamba na kugusa alama ya kengele itakayokujia hapo. Utakuwa mjanja na mtu uliyetisha kinoma na unakuwa wa kwanza kupata habari zetu hapa town. Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao ukitaja wasanii wakubwa East Africa huwezi kumwacha Harmonize. Nikimaanisha Afrika Mashariki, Afrika ya Kati na Afrika kwa ujumla. Saizi Harmonize ni miongoni mwa wasanii wakubwa. Hili ni kinda ambalo limezaliwa katika utawala ama mbawa za WCB chini ya bosi wake aliyekuwa bosi wa zamani Diamond Platnumz. Harmonize anafanya vizuri sana saizi. Of course alitoa album ambayo ilienda sana ya Afro East. Ni album bora miongoni mwa album bora zilizoweza kuzalishwa Tanzania, lakini saizi pia yupo katika maandalizi ya album mpya. Sasa miongoni mwa wimbo ambao unapatikana katika album mpya ambao tunaitarajia ni wimbo ambao unaitwa Sorry. Huu wimbo kaandika mahususi kwa aliyekuwa mpenzi wake na mke wake wa zamani Sarah, ambaye ameishi naye almost miaka 4 kama yeye mwenyewe alivyothibitisha kwenye ujumbe wake aliouandika Instagram. Kaandika ujumbe mzito sana ambao of course ndio umekuwa gumzo, wengi wanaozungumzia mtandaoni saizi kwamba Harmonize kaamua apige goti ashuke tena chini ili kumuomba msamaha Sarah. Sasa baada ya huo ujumbe umezua maneno mengi sana. Wengi wanasema ni jambo jema Harmonize katumia busara na kadhihirisha wanaume kwamba of course ukikosea mtu anatakiwa kuomba msamaha. Na of course ameomba msamaha kwa kumaanisha zaidi, kwa sababu maandishi yalivyoandikwa, damn, yani we mwenyewe unaona kabisa yeah, this is serious. Lakini pia amemuomba zaidi Sarah kutomuhusisha mtoto wake Zuu katika ugomvi wao, kwa kama ni kumsamehe amsamehe yeye kama yeye, lakini pia asimuhusishe Zuu kabisa. Sasa Sarah kama binadamu, unajua mpaka saizi kitu ambacho kinatupa tumaini ama kinawapa nguvu zaidi wana Konde Gang ni kwamba tangu wameachana Sarah hajafuta picha yoyote ambayo alikuwa na Harmonize. Hata saizi ukiingia katika ukurasa wa Instagram wa Sarah utaona hakuna picha yoyote ambayo alikuwa na Harmonize ameifuta, isipokuwa picha ambazo aliziposti akiwa na mpenzi wake mpya ndizo ambazo hazionekani kwa sasa. Kwa ni dhahiri kwamba tayari Sarah anaonyesha ni kwa namna gani bado moyo upo kwa Harmonize. Ukiangalia promo nyingi alizokuwa anazifanya za Afro East, Albamu ya Harmonize kuanzia posti za ngoma kama Uno bado zipo, lakini ngoma kama sijui Sandakalawe zile za saizi hizi bado ameonekana akisupport kinoma noma, lakini kuna ngoma zote za zamani ambazo alizifanya Harmonize akiwa pamoja na Sarah. Sarah hajafuta chochote. Yote 9 10 ni zile moments ya ndoa, mavazi yale yaliyokuwa pamoja na Harmonize, Shela na mambo mengine kama hayo bado hajayafuta. Kwa bado kuna tumaini kubwa kwa wana Konde Gang kwamba muda na wasaa wowote Sarah anaweza akarudia ama akarejea katika himaya yao. We, nini maoni yako juu ya Sarah kutofuta picha yoyote ya Harmonize tangu wamezinguana mpaka sasa? Lakini pia sio hilo tu, kubwa zaidi ni kwamba tayari Harmonize ameshamuomba msamaha. Je, unahisi atamsamehe? Acha comment yako hapo. Lakini kama nilivyokujulisha, njia rahisi ya kusubscribe ni hiki kialama ambacho nimekuwekea upande wako wa kulia chenye nembo ya Hatua TV. Ukigusa tu hapo inakupeleka kwenye uwanja wa kusubscribe, then utasubscribe hapo kisha kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuturn on notification. Kumbuka, Hatua TV tuko nawe popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere.